Ukweli unazidi kusemwa bwana, tofauti na matarajio ya wengi. Saizi ukweli umezidi kuwa wazi kabisa. Moja kati ya wachana ukweli, wasema ukweli na mtu mwenye kusimamia maneno yake, bado ameendeleza kutembeza fimbo la ukweli. Tunafahamu na tunajua fika kwamba Baba Levo ni mtu ambaye hata ukichanja damu yake alijisemea mwenyewe ni Diamond Platnumz, na huwezi kumwambia chochote kuhusu Chibu Dangote Diamond Platnumz, mzee wa usafini. Lakini hii haina maana kwamba huwa asikilizi kazi za watu wengine, huwa afuatilii watu wengine, na ndio maana aliweka wazi kwamba yeye huwa anamfuatilia na kumsikiliza vizuri kabisa Harmonize, kwa kuwa ni sehemu ya maisha ya muziki, ni sehemu ya watu ambao yeye anawapenda. Sasa siku za hivi karibuni Harmonize ameandamwa zaidi na machawa wawili ambao hawa pia walipita pale pale Konde Gang, wamekula, kupakua na kuishi Konde Gang. Miongoni mwa watu hao ni H Baba pamoja na Mwijaku. Sasa hawa watu wamekuwa wakieneza maneno mengi sana ya tofauti tofauti, maneno mengi ya kashfa, lakini pia miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana sana na hawa watu ni namna ambavyo wamekuwa wakiichafua Konde Gang. Sasa Baba Levo aliibuka na kuweka wazi siku moja kwamba tuache kupindisha pindisha maneno, penye ukweli lazima tuuseme. Kinachowatesa akina Mwijaku ni zile njaa, lakini mtu asije akajidanganya kwamba eti Harmonize hana uwezo. Na amethibitisha mara nyingi sana, mara nyingi mno kwamba yeye kwa Tanzania hii amesema hajaona mapiano ambayo limegongwa na limekuwa kali kama Teacher, na anasema yeye ndo ngoma yake pendwa kwenye upande wa mapiano. Na katika hivyo amethibitisha wazi kabisa kwamba yeye ni mpenzi wa hiyo ngoma na ataendelea kumshabikia Harmonize, kwa akisisitiza kabisa kwamba tatizo watu wanafikiri kwa sababu mimi ni Team Diamond Platnumz wanafikiri kwamba simsikilizi Harmonize. Hapana, nasikiliza vizuri kabisa na nasikiliza haswa, lakini kibaya zaidi ambacho sikipendi, mtu yeyote atakayemgusa ama mtu yeyote atakayejiroga kumsema vibaya Diamond Platnumz, basi mimi nitaishi naye. Mtu yeyote ambaye atamsema tofauti Diamond Platnumz nitakaa naye, lakini haimaanishi kwamba Harmonize hana uwezo kabisa. Sasa kitu kingine ambacho amekuja kukisisitiza ni juu ya maneno haya ambayo amekuwa akiendelea. Moja kati ya interview aliyoifanya usiku wa jana aliweka wazi. Kwanza tunafahamu kwamba Baba Levo anatarajia kuachia ngoma yake hivi karibuni ambayo atakuwa na Diamond Platnumz, na amesema baada ya comments 5000 basi ataiachia hiyo nyimbo, na ni nyimbo ambayo yeye amesema alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu na ameitengeneza muda mrefu. Tunafahamu usipopost na nakushinikiza kama huwa anapost kazi zako, lakini pia alisisitiza kwamba game ya Bongo kwa sasa imechangamka, imekuwa busy, watu wanaachia albums, watu wanaachia hizi double release. Sasa akawa ameulizwa issue ya Harmonize na Zuchu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakitaja tarehe sawa. Akasema kauli moja aliyosema, sema mimi sio Mwijaku wala sio H Baba, kwamba nikiondoka kwa Diamond siku moja nitakuja kumsema vibaya, hapana, ila kila ndage aache kuiga tarehe za watu, lakini naye anafanya vizuri na anaendelea na muziki wake. Alitolea mfano kwamba mtu kutrend ngoma tatu mfululizo si kitu kidogo, kama watu wanafikiri ni jambo dogo basi wajaribu wao. Anasema eti Mwijaku naye anajaribu kuimba, alafu badala ya kuimba anaandika matusi ya kumtukana mtu, utafika wapi? Acha njaa zako. So ameongea vitu vingi sana akisisitiza njaa ambazo zinawakumba, na amezidi kujipa vyeo. Tunamfahamu Baba Levo akianza kujisifia na huwa haachi kitu. Ameendelea kujipa vyeo kwamba machawa wote yeye ndiye anayewafundisha maisha, machawa wote yeye ndiye anawafundisha namna gani ya kunadi biashara za watu, machawa wote wamefuata njia zake, kwa sababu mwanzoni walimuona kama yeye anapotea, lakini leo hii yeye ndo amekuwa kiongozi wa watu hao. Hii iko wazi na haina kupinga, kwa sababu Baba Levo ni mtu pekee ambaye alianza kujiita chawa kipindi ambacho wengine wanahisi ni aibu kujiita chawa, lakini pia alisimama na kuhakikisha kwamba kila mmoja anatambua kwamba yeye ni chawa wa mtu fulani, na alisema hatomwacha ataiweje. Hii ilikuwa ni issue kubwa sana na ambayo kiuhalisia ilienda viral maeneo tofauti tofauti na ilizungumzwa sana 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 na watu tofauti tofauti Vile vile. Tuende mbele turudi nyuma, kitu ambacho wanakifanya H Baba na bwana Mwijaku si kitu kizuri na hakiwezi kukubalika, mpaka mwenzao mwenyewe naye anawakataa. Lakini pia haachi kutupia tu vijembe kwamba nishawaambia ondokeni njaa, sasa mnaanza kuiona njaa, mnazungumza saizi njaa mlikuwa nayo muda mrefu. Anasema bora hata H Baba alikuwa kwenye njaa, lakini Mwijaku amekula hela ya kila ndage, na symbolize Harmonize kama kila ndage. Anasema amekula hela yake, hivyo ni miongoni mwa watu ambao watakiwa wachunge sana kauli zao. Na anasema kama ni utani, tutaniane sisi, tusivuke mipaka kugusa wazazi na maisha binafsi, haitokuwa jambo zuri sana. Hii ni moja kati ya kauli ambazo amezitoa. Lakini sambamba na hilo, Mwijaku amesisitiza kwamba yeye ni Team Konde Gang damu, na amesema hawezi kuondoka Konde Gang. Hata kama atamblock atamfanya nini, bado yeye atabaki kuwa Konde Gang. Na anasema hatoacha kuzungumza ukweli, na anasema anamwambia ukweli Harmonize kwa sababu anampenda, na amesisitiza kwamba chanzo cha Harmonize kumblock yeye Mwijaku ni kwa sababu alikuwa anamshauri mambo ya msingi. Kibaya zaidi akaja kuharibu hapo hapo kwamba ameanza kuwa naye kipindi ambacho hana kitu chochote, lakini mpaka saizi anaonekana nuru imerudi usoni, anamchukulia poa na anamdharau. Lakini akumbuke kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akimshauri katika mambo mazuri, amekuwa akimshauri katika mambo positive zaidi, na amekuwa akimshauri katika vitu vya msingi. Na ndio maana alipomshauri aache pombe alifanikiwa kuacha, huku akisisitiza Mwijaku kwamba wazo la Harmonize kuacha pombe na kutokunywa pombe kabisa ilikuwa ni kutoka kwa Mwijaku. So yeye ni mtu ambaye alisababisha Harmonize aache pombe. Vivyo hivyo akiwa anamshauri kuhusu hivi vitu vingine, amesisitiza kwamba ni jambo jema na ni vema zaidi kama bwana Harmonize atakuwa anamsikiliza, bwana Harmonize atakuwa anamfuatilia na kuelewa kile ambacho Mwijaku anakuwa anakisema. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika game yetu kwa muda mrefu, na inafahamika kabisa kwamba hawa watu wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, ila kwa bahati mbaya Harmonize si mtu wa kujibu kwa sasa, na amekuwa bize na mambo yake. Ni kitu ambacho alikiahidi muda mrefu kwa mashabiki zake kwamba kwa sasa anahitaji kutulia na kufanya mambo yake mwenyewe, hivyo anamwacha ama anawaacha wale wanaomsema watasema, yeye ni kurecord, kuperform na kufanya vitu vingine. Hicho ni kitu ambacho yeye alikisisitiza na kukizungumza kwa uwazi kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, unazungumziaje kauli za Baba Levo? Je, ni kweli Mwijaku na H Baba kinachowasumbua ni njaa, au kuna ukweli ambao wao wanauweka wazi kutokana na situations ambazo wanazipitia wakiwa na Harmonize? Kuna usemi wanasema Harmonize ni baili, ni mtu ambaye anatumia watu, huwa hatoi nafasi kwa watu wengine kufanikiwa. Vipi huo uhalisia? Je, kuna ukweli au kuna namna ambavyo wewe unahisi kuna ukweli umefichika? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na hapa ukisubscribe na kugusa alama ya kengele basi tutaenda sambamba kila mara.